Wa Mungu ni nani hasa nabii? Mtumishi wa Mungu ni sauti ya haki. Nataka watu wote mfahamu kwamba mtumishi wa Mungu ni sauti ya haki. Mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa na chama chochote. Hapaswi kuwa na chama chochote. Nikisema hivi namaanisha ukiwa mtumishi wa Mungu hupaswi kuwa na chama chochote unless majukumu yako ya kichama yaonekane nje ya madhabahu. Yaani ukiwa kwenye nje ya madhabahu, lakini ni ngumu sana au haitakiwi kuonyesha mapenzi yako ya uchama unapokuwa madhabahuni. Kwa mfano mimi naweza nikawa CCM lakini sipaswi kuonyesha CCM wangu madhabahuni. Naweza nikawa Chadema, sipaswi kuonyesha Chadema wangu madhabahuni. Na ndio maana mimi kama Dennis nimechagua nisiwe upande wowote. Mimi sio CCM, sio Chadema. Kwa nini? Ili nina uwezo wa kuisema sauti ya Mungu kama ilivyo. So Mungu akinituma niwaonye Chadema, siwaonye kwa sababu ni watu wangu, na waonye kwa sababu Mungu amenituma. Mungu akinituma niwaonye CCM, siwaonye kwa sababu ni watu wangu, na waonye kwa sababu Mungu amenituma. Kazi yangu ni kusema kile Mungu amenituma. Mwanzoni nilikuambia hakuna mambo yoyote yanayohusisha watu ambayo Mungu hawezi kujihusisha nayo. Jambo lote ambalo linahusisha watu, Mungu lazima ajihusishe nalo. Sasa katika Biblia manabii na watumishi wa Mungu wanakuwa kimya. Walikuwa hawa, no, ngoja nieleze vizuri. Katika Biblia tunaona watumishi wa Mungu wengi ambao hawakuwa kimya pale ambapo waliona watu wanaonewa. Ni kawaida mtumishi wa Mungu yoyote kutokuwa kimya pale unaona kuna mtu anaonewa. Unajua mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu duniani. Kazi yake ni kupaza sauti, kuileta sauti ya Mungu kwenye hali fulani. Kama kuna mtu anaonewa, Mungu anasema nini kulingana na hiyo situation? Kama kuna mtu hatendewi haki, Mungu anasema nini? Kwa sauti ya mtumishi wa Mungu ni sauti ya Mungu kwenye hilo eneo husika. So kwenye Biblia manabii na watumishi wa Mungu hawakuwa kimya walipoona uonevu. Hawakuwa wanasiasa, lakini walikuwa sauti ya Mungu kwa jamii. Tuende kwenye Isaya 1:17 pale. Mtu mmoja atasomea Isaya 1:17 tuone. Kwa Kiingereza atasoma pia kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza anasema learn to do right, seek justice, defend the oppressed, take up the cause of the fatherless, plead the case of the widow. Kwa Kiswahili inasemaje?
Biblia inasema, jifunzeni kutenda mema,
Yes. Jifunzeni kutenda mema,
takeni hukumu na haki,
takeni hukumu na haki,
wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake,
wasaidieni walioonewa, mpateni yatima haki yake, mteteni mjane.
mteteeni mjane.
Imagine huyo ni Nabii Isaya anaagiza kwa sauti ya Mungu, anaagiza, anasema takeni kutenda mema, takeni, yani unapaswa kutenda mema. Anasema learn to do right, seek justice. Jifunze kutenda mema. So mema yanajifunzwa, hujilazimishi kutenda mema. Mema unajifunza kutenda. Naweza leo nsiwe na uwezo mzuri wa kutenda mema, lakini nikijifunza nikawa na uwezo wa kutenda mema. Mema yanaanzia pale unapokuwa na hofu ya Mungu. Kuna muda unapokuwa na hofu ya Mungu, kuna vitu huwezi kufanya. Kuna namna naweza nikawa naona kabisa hapa kuna mtu amenionea, nikapanga adhabu kubwa, lakini hofu ya Mungu nilionayo ikanizuia. Hofu ya Mungu nilionayo ikanizuia nisiamue vibaya. So unaambiwa jifunzeni kutenda mema. Mema yanajifunzwa. So kama mema yanajifunzwa, lazima tufundishe watu kutenda mema. Tunawafundishaje sasa? Kupitia neno la Mungu. Mungu anasemaje? Pale unapoona kuna mtu anaonewa, Mungu anasemaje? Pale unapoona kuna haki imenyimwa, Mungu anasemaje? So tunapokuwa tunasema hivi, tunafundisha watu, na yeye anayesikiliza anajifunza. Lakini pia njia ya pili ni kuongoza kwa mfano. Unaonyesha watu mifano. Unapaswa kuamua hivi, unapaswa kufanya hivi. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatufundisha hapa. So kama Isaya 1:17 anasema jifunzeni kutenda mema, tafuteni hukumu ya haki, wateteeni wanaoonewa, Wale ambao hawana baba waonyesheni thamani. Watu ambao ni fatherless waonyesheni thamani, lakini pia wajane nao wapatiwe haki yao. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anatuonyesha. So hii inaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu ana wajibu wa kusimama na upande wa haki. Ni jambo la aibu, ni jambo la aibu kwenye taifa letu, ni jambo la aibu la kustajabisha kwenye taifa letu. Unamwona mtumishi wa Mungu tena anasimama madhabahuni, lakini ameamua kusimama upande wa uovu, ameamua kusimama na kuunga mkono waovu. Akikaa peke yake anajua watu wanaonewa, watu wanatendewa mabaya, na anajua, lakini ameamua kusimama na upande huo na kusupport. It's a very shame. Mtumishi wa Mungu ni mtu wa kutenda mema. Ngoja tena usomewe vizuri kwenye hii Isaya 1. Na wewe ni mtumishi wa Mungu ujiulize kabla hujaamua kusimama upande ulioamua kusimama. Hivi ndivyo anavyoishi neno la Mungu vizuri. Twende. Anasemaje Isaya 1:7?
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, Mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
You see? Nataka uone kitu hapa. Anasema jifunzeni kutenda mema. Sasa ni ajabu, ni jambo la aibu, ni jambo la aibu na la kushangaza kwenye kizazi hiki mtumishi wa Mungu madhabahuni, unaona kabisa upande huu hautendi haki na wewe umeamua kujiungamanisha hapo na umejiweka hapo na wewe unafurahia, unaunga mkono. Wewe kwako huoni kama ni shida. Na unajua kabisa kwamba hawa watu wanaonewa, hawa watu si wema, hawa watu wanafanya vitu ambavyo si vizuri, na unajua, na hata ukikaa peke yako unajua kinachofanyika sio sahihi. Lakini kwa sababu ya kupenda fedha za hila, kwa sababu ya kupenda fedha za hila umeamua kuwaunga watu mkono. Lakini neno la Mungu linakuambia hapana, hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haisimami na upande wote wa siasa. Sauti ya Mungu haisimami na upande wowote wa kisiasa. Unasimama na upande wa haki kiungu. Maana yake ni kwamba mtumishi wa Mungu hupaswi kutetea upande wowote. Mtumishi wa Mungu anapaswa kutiririsha kweli ya Kristo. Mungu anasemaje? So narudia tena, mtumishi wa Mungu ana wajibu wa kusimama upande wa haki, si kwa upofu wa kisiasa, no, si kwa mapenzi ya kisiasa, bali kwa dhamira ya kiungu. Mungu anatazamaje hili jambo? So kuhamasisha maandamano si kosa ikiwa ni ya amani na ya kiroho. So kama kuna maandamano ambayo mtumishi wa Mungu unapaswa kuhamasisha ni maandamano ya amani, lakini maandamano ya kiroho, kwamba tunaandamana tukaombe juu ya taifa letu, tunaandamana tukiomba juu ya nchi yetu. Manake lengo letu hasa tunaandamana kwa ajili ya kupaza sauti yetu katika Mungu tunayemwamini. Hatuandamani kwa fujo, hatuandamani kuleta vurugu yoyote, tunaandamana tukiwa na nia moja tu, tunaandamana tukiwa na hoja za kimungu ambazo tunazipeleka mbele za Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Hayo ndio maandamano pekee ambayo mtumishi wa Mungu anapaswa kuihamasisha. Maandamano ambayo mwisho wa siku kuna damu zitamwagika, maandamano ambayo mwisho wa siku yatagharimu maisha ya watu, maandamano ambayo mwisho wa siku yataleta hasara kwa taifa, sio maandamano ambayo mtumishi wa Mungu anapaswa kuyasupport. Najua kuna watu wengi watahisi kama na disappoint kwa sababu walishanichagulia upande wa kukaa. Mimi sio member wa Chadema, mimi sio member wa CCM, mimi ni mtumishi wa Mungu. Atakuwa mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia ukweli, sio kwa kuangalia chama fulani. No. Kuna watu watakaposikia ujumbe huu wataanza kusema nabii ametugeuka kwa sababu walinichukua na kunivilisha Chadema. Mimi sio Chadema, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni jambo la ajabu na la aibu mbele za Mungu kama nitasimama na kusema andamaneni mpate haki yenu. Mungu atanishangaa, atasema wewe, hivi ndivyo ambavyo watu wangu mimi nimeagiza wadai haki zao. Ni kizazi hiki tu ambacho kinapuuza maombi na kuchukulia kama maombi kitu cha kawaida kidogo. Na mkumbuke kabisa kwamba mimi ninapozungumza nazungumza kama sauti ya Mungu ya haki, sauti ya Mungu inayopenda haki. Sizungumzi kama sauti ya Chadema, sauti ya CCM, nazungumza kama sauti ya Mungu. So narudia tena, mtumishi wa Mungu yoyote anayehamasisha maandamano, muogopeni, kaeni mbali naye, kwa sababu nina uhakika hata siku hiyo watoto wake hawatakuwepo pale mbele, mke wake hatakuwepo pale mbele, yeye mwenyewe hatakuwepo pale mbele. So anawahamasisha ninyi mkaandamane, ana mapenzi yake binafsi. Anaweza akawa kweli na mapenzi ya dhati na taifa, lakini je, mtumishi wa Mungu kweli njia yetu ni kudai haki kwa njia ya maandamano? Hii ndio njia yetu kweli? No, inabidi turudi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambiaje? Tukae kwenye neno. Hii hapo ndo nyumbani kwetu. Sisi ni watu wa neno, tubaki kwenye neno, hapo ndo kwetu. Sasa tuje kwenye point ya pili. Kuhamasisha maandamano si kosa ikiwa ni ya amani na ya kiroho. Kuna tofauti kati ya kuhamasisha ghasia na kuhamasisha sauti ya haki. Maandamano yanayopangwa kufanyika tarehe 29 Oktoba ni maandamano ambayo ni ya kudai haki, lakini uhalisia wake ni kwamba kwa sababu ya namna ambavyo watu wamejipanga ni kama maandamano ambayo mwisho wa siku yatagharimu maisha ya watu wengine. Kwa sababu kumbuka, maandamano mnapaza sauti kwa njia ya vitendo, na hawa ambao mnawapazia sauti hawatawaangalia namna hii, wana tabia ya kureact. Wakireact kuna watu wengine wataumia. Je, ni mapenzi ya Mungu kweli watu wafe kwa sababu kudai haki? Of course tuwezi kuzuia, lakini ni kweli inapaswa kuhamasisha kweli? Never. Sipaswi kuhamasisha. Lakini hawa watu mpaka wanaamua kuandamana ni kwamba kuna vitu vyao, kuna hoja zao hazijajibiwa. So kama kuna hoja zao hazijajibiwa, kazi ya nabii ni nini? Ni kupaza sauti ya Mungu ya haki serikalini. Watu hawa mpaka wanaamua kufanya hivi, kuna hoja zao, na ni jukumu lenu kuwasikiliza hawa watu. Wasikilizeni hawa watu, chambueni hoja zao. So waepusheni na vifo kwa kuwasikiliza na kutatua haja zao. Mtumishi wa Mungu hapigi watu vita, bali mifumo ya uovu. Kazi ya mtumishi wa Mungu sio kupiga watu, sio kutukana watu. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kupiga mifumo ya uovu. Anajua mahali popote ambapo kuna uovu, maana kuna roho za uovu zimekaa. Hata kama kuna kiongozi anatawala, mpaka anafanya vibaya, kuna dhamira chafu ndani yake, kuna pepo wabaya ndani yake. So tuna uwezo wa kuingia rohoni na kupiga hizo dhamira.
Chafu zikaondoka na akawa salama na utu kamuingia na hatimaye akaamua kwa haki. Na ni jukumu letu sisi kama watumishi wa Mungu kufanya hilo jambo kwa uaminifu mkubwa sana. Sio vizuri kuhamasisha maandamano. Mathayo 21:12 mpaka 13 pale. Yesu hakuita maandamano. Yesu alikuona watu wanaonewa mahali, haki hazitendeki. Kunyamaza wakati wa damu ya wasio na hatia inamwagika ni sawa na kushiriki dhambi hiyo. Can you imagine that? Yaani unaona kabisa kuna watu wanatekwa, wanauawa, kuna watu kweli wamefanya makosa, lakini adhabu wanaopewa ni zaidi ya haki yao. Yaani wanapewa adhabu ya mauti, wanauawa tena kinyume na sheria. So kunyamaza ni kama unabariki hilo jambo. Mtu mmoja aliwahi kusema ukimya wako wakati mambo hayako sawa ni sawa sawa na kuunga mkono hayo mambo ambayo hayako sawa. So kitendo cha kukaa kimya, hupigi kelele, hukemei, umeridhika, umekaa kimya. Wewe unaweza kuona mimi sisemi chochote, nimekaa kimya. Maana yake ni kwamba umeunga mkono. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kusema Mungu anasema nini kwenye hali kama hiyo. Hebu tusome hiyo Mithali 31:8 na 9 hapa tusikie nasemaje.
Biblia inasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao.
Ndiyo.
Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao.
Can you imagine? Nasema hivi, seek up for those who cannot speak. Speak up for those who cannot speak for themselves. Defend the rights of the poor in need. Can you imagine? Ongea kwa wale ambao hawezi kuongea. So kuna watu hawezi kuongea, sauti zao ni ndogo. Mungu amekupa influence, kazi yako ni nini? Wewe ni msanii, Mungu amekupa hiyo nafasi wakati mwingine kwa ajili ya kupaza sauti ya wanyonge. Kuna watu hata wakiongea watasikiwa, lakini wewe ukiongea, jamani, kuna sehemu watu watendewe haki kwa sauti yako wewe, kwa influence Mungu aliyokupa, watu wanasikia na wanafanya kazi. Mara ngapi tumeona mtumishi fulani au mtu fulani mwenye maarufu fulani anasema jamani, kuna jambo fulani liko sawa, serikali inalichukua na inalifanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida. Mungu akikupa platform yoyote, Mungu akikupa influence yoyote, anakutegemea wewe utumike kuwasemea wale ambao sauti zao haziwezi kufika huko. Ndio maana mimi Dennis silipwi chochote, lakini nimekubali kusema ukweli kwa sababu ndio mwito Mungu alionipa, kuwasemea wale ambao hawezi kusema, lakini pia kupigania haki za wanyonge na kuhakikisha kwamba watu wanapewa haki zao. So na wewe mahali popote ulipo, una Mungu amekupa nafasi fulani, una uwezo wa kupaza sauti yako kwa ajili ya wanyonge. Paza sauti yako. Kama Mungu amekupa nafasi fulani, una watu 20 wanakusikiliza, watu 50 wanakusikiliza, watu 100 wanakusikiliza, una namba ya waheshimiwa wakubwa kwenye system fulani, na unaona kuna mambo yako sawa. Mungu anataka upaze sauti, uambie waheshimiwa, tafadhalini sana tusaidieni, eneo fulani halijakaa vizuri. Ndio ndicho Mungu anachotazamia na kutegemea kutoka kwako. Ezekiel 33:6. But if the watchman sees the sword coming and does not blow the trumpet, I will hold the watchman accountable for their blood. Inasemaje?
Biblia inasema, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuwaonya, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo.
Yes. Can you imagine? Mungu ametuweka sisi kama walinzi kwenye taifa hili. Mungu ametuinua sisi watumishi kama walinzi. Mungu ameniona Dennis kama mlinzi wa taifa hili. Kazi yangu ni nini? Ni kusema pale ambapo naona hapana usawa. Biblia inatueleza hapa, inasema hivi, kama mlinzi akiona hatari, akiona upanga, afu asipige tarumbeta kuweka watu makini, kuwafanya watu wawe attention, kusikiliza na kuchukua tahadhari. Kama ukiamua kunyamaza, Biblia inasema kama upanga huu ukamfikia yote yule na kumuondoa duniani, yule mtu maovu yake hayatatakwa kwake. Maana utadaiwa wewe. Ngoja usikie tena, soma vizuri sana kwa sauti. Inasemaje?
Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuwaonya, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo.
Ndio. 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 Maana yake ni nini? Biblia inasema hivi, kama mlinzi ameona hatari na asionye watu, yaani usiwafanye watu kujua hatari iliyoko mbele, na usionye watu kanyamaza, na hatimaye mabaya akawapata, bila sema Mungu atakudai wewe damu ya wale watu. So kazi yangu mimi kama nabii ni kuzungumza, jamani, hapo mbele Mungu wangu, hapo mbele kuna hatari. Kazi yangu mimi ni kunusa hatari kama nabii. Mungu hajanipa kipawa cha kinabii kwa ajili ya kutabiri mipira. No, huku ni namna tu ambayo najisikia kufanya tu kwa sababu naona tayari. Lakini Mungu amenipa karama hii ya kinabii kunusa hatari mbele. Nikishanusa hatari mbele nawaambia, jamani, hapo mbele si salama, kuna hatari. So hapo mbele kuna hatari.
Kweni makini, zuieni haya mambo mapema. Mkipuuza, mimi nimenawa mikono. Mabaya yakija mtasema nabii alisema. So nikinusa hatari afu nikaogopa kufa nisiwaambie. Can you imagine? Biblia inasema watu watakaouawa damu yake itatakwa kwenye mikono yangu. So wakati mwingine tunazungumza haya mambo kwa sababu ya mzigo tuliobebeshwa. Do you think mimi sipendi kuishi? Napenda kuishi. Do you think mimi sipendi kuona familia yangu inaniona kila siku inafurahia uwepo wangu? Napenda. Hakuna kitu ninachokipenda kama kwa baraka kwa watu wengine. So napata ujasiri wa kusema kwa sababu gani? Nimebebeshwa huu mzigo, ni mzito, siwezi kunyamaza. Naweza nikatulia wiki nzima. Mungu anasema na mimi, Dennis, paza sauti mwanangu, usichoke. Waambie watu mabaya yao, waambie watu makosa yao. Na paza sauti usiku na mchana kwa namna yoyote ile. Naiombea nchi yangu. Na paza sauti kwa sababu gani? Najua hapo mbele si pazuri. Imagine tarehe za hivi karibuni tunazika watu ambao wangekuwa na uwezo wa kuzuia haya. Nani anayependa kuona watu wakifa bila sababu? Hatupendi kuona watu wakifa. Ndio maana kazi yangu kama nabii ni kuja na kuonya watu ambao kifo hakipo mbali, kipo hapo mbele tu. Hata kama uwe mkatili kiasi gani na utakufa, lakini kuna kufa kwa kupumzika, umemaliza kazi, na kufa kwa sababu ya ukatili uliofanya, unavuna ulichokifanya. Biblia imetueleza ukiua kwa upanga nawe utakufa kwa upanga. Kwa nini ufe kwa upanga? Kwa nini uue watu kwa upanga? So kazi yangu ni kuzungumza, sio kunyamaza. Kama nilivyokuambia, kunyamaza wakati wa uonevu ni kosa la kiroho. Kunyamaza wakati damu ya wasio na hatia inamwagika ni sawa sana kushiriki dhambi hiyo. You see? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akinyamaza wakati wa dhuluma, Mungu atamhukumu kwa kuwa msaliti wa wito wake. So kunyamaza wakati mambo hayako sawa, kama nabii nikiogopa nikinyamaza, nimeusaliti wito wangu. Maana yake kiapo cha utumishi nilichokila hakina thamani yoyote. Kama ambavyo mwanajeshi anakula kiapo kuilinda na kuitetea nchi yake, na mimi nimekula kiapo cha kuizungumza kweli ya Mungu. Siwezi kucompromise, siwezi kuiremba. Kama mauaji ni dhambi, nitasema mauaji ni dhambi. Kama utekaji hautakiwi, nitasema utekaji hautakiwi. Kama kuua hakutakiwi, nitasema kuua hakutakiwi. Nikiremba hii kweli kwamba kuua hakutakiwi, maana yake ni kwamba nasaliti wito wangu. Sifanyi haya kwa sababu kuna malipo napata. Sina malipo yoyote, ila ni sehemu ya kazi yangu, na hii ndio injili. Nitahubiri injili gani? Utasikia mtu akikwambia hubiri injili, achana na mambo ya siasa. Hivi kuna injili gani zaidi ya hii? Injili gani zaidi ya kuambia watu tendeni mema, pendeni watu, fanyeni haki kwa watu wengine? Kuna injili zaidi ya hii? Hakuna injili nyingine zaidi ya hii. Injili ya kuambia tenda mema, hii ndio injili halisi ambayo Mungu anategemea mimi niweze kuileta kwenu.